Alipomwongoza kumtengenezea vazi la kipekee Yusufu, ndugu zake wakachukia, ndugu zake wakakasirishwa, kwa sababu hawakutaka yeye awe bwana wao. Lakini Yusufu ambaye anafananishwa na Yesu, hii habari ya Yusufu pia inafanana sana na Yesu. Kama ambavyo hawa ndugu zake walimkataa, ndivyo na Yesu pia alikataliwa na ndugu zake Wayahudi. Maandiko yanasema walikuja kwao, lakini walio wake walimkataa. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, ndio wale waliaminio jina lake. Lakini pamoja na ndugu zake Yusufu kumkataa, kukataa ndoto zake na kumchukia, lakini neno la Mungu liliweza kutimia. Waliweza kwenda kumsujudu, kupiga magoti Yusufu baada ya kuwa amekuwa mtawala katika nchi ya Misri. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu likatimia. Unajua neno la Mungu ni kweli. Na hata kwa Yesu Kristo neno la Mungu linasema kwenye Wafilipi, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Pamoja na watu kumkataa Yesu sasa, lakini kuna siku ambayo watakuwa kama ndugu zake Yusufu, watamsujudia, watakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma hata vazi kwenye Wafalme, hata vazi ambalo Eliya alikuwa nalo, ambalo Elisha pia alilipokea, lilikuwa ni vazi la mamlaka. Tunaona Eliya, maandiko yanasema Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini wakati ule wa mfalme Ahabu na Yezebeli, watu walipomwasi Mungu wakaanza kuabudu mabahali, wakaanza kuabudu miungu mingine. Maandiko yanasema nabii Eliya akaona wivu kwa ajili ya Mungu wake, na alipoona wivu kwa ajili ya Mungu wake akaamua kufanya jambo, akaamua kutumia mamlaka. Na mamlaka aliyotumia, mamlaka inasema utakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, litakalofungwa mbinguni na duniani litakuwa limefungwa. Kwa hiyo nabii Eliya akaamua kutumia mamlaka, akaomba, akatumia mamlaka yake, akaomba, akaifunga mvua kwa muda wa miaka 3.5 ili watu washike adabu. Na baada ya hapo, alipoona sasa watu tayari kiburi kimeisha, wamenyenyekea, akawakusanya katika mlima Karmeli, akawaita wale manabii 400 wa Baali, akamdhihirisha Mungu wa kweli. Maandiko yanasema na watu wakasujudu, wakasema Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu nabii Eliya alikuwa na vazi lenye mamlaka, kama lile vazi ambalo Yusufu alishonewa na baba yake. Japo alikuwa mdogo, lakini tayari alikuwa ni mtawala. Katika ulimwengu wa roho, Aliketishwa juu ya falme na mamlaka. Haleluya. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Esta, haleluya, kitabu cha Esta 8 mstari ule wa 15. Esta 8, Esta 8 mstari ule wa 15 tunasoma hivi. Haleluya. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joo ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona pia hilo vazi ambalo Mordekai alilivaa, vazi la kifalme, lilikuwa ni ishara ya mamlaka. Ndio maana watu wakashangilia kumwona mwenye haki amekuwa kwenye hiyo nafasi. Na maandiko yanasema kwenye Mithali, mwenye haki anapotawala watu hufurahi, lakini mwovu anapotawala watu huugua. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya Mordekai kuvikwa hilo vazi, watu wakashangilia, wakaona sasa watatendewa haki, wakaona sasa wataishi kwa amani, kwa sababu tayari yule adui wa Wayahudi Hamani alishatundikwa kwenye mti, alishaangamizwa, na waraka wake ule aliyouandaa kwa ajili ya watu wa Mungu ukawa hauwezi kufanya tena kazi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Biblia pia inataja vazi la harusi, na hili vazi la harusi linaashiria kukubalika kuingia mbinguni. Kwenye Ufunuo sura ile ya 19 mstari ule wa 7 mpaka wa 9 tunasoma hivi: na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kule mbinguni pia tutakuwa na vazi la harusi, vazi maalum la harusi. Na yeyote ambaye hatakuwa na hilo vazi hataruhusiwa, hataweza kuingia kule mbinguni. Kwenye Mathayo sura ile ya 22 mstari ule wa Mathayo 22 mstari ule wa 11 na wa 12 tunasoma hivi: lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa, yani akashangaa. Sijui aliingiaje kule. Alifanikiwa kupenya walinzi wote, lakini alipokuja bosi mwenyewe akamgundua.
Kuna watu wengine wanajificha, wanajaribu kuficha dhambi zao, na maandiko yanasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Kuna watu ambao wanatumia njia za mkato kujaribu kufanya vitu ambavyo hawatakiwi kufanya. Wanajua kabisa, lakini wanafanya, wanatumia ujanja ujanja, wakifikiri watafanikiwa na huo ujanja ujanja. Lakini tunaona huyu pamoja na ujanja wake, pamoja na kuwapita walinzi, lakini alikuja kuonekana tu na Bwana yule mwenye karama. Na unagundua ya kwamba Yesu akasema waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Ni wengi walioitwa, lakini hawana vazi, hawana vazi hilo la harusi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa tumeona tayari, tumeona umuhimu wa vazi jipya, tumeona mavazi katika Biblia, lakini sasa tuangalie jinsi ya kupokea vazi jipya. Jambo la kwanza, ili uweze kupokea vazi jipya, wale waliopokea vazi jipya walikuwa na utayari wa kujikana kwa kurarua vazi la zamani ili kutoa nafasi ya vazi jipya. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili 2:12 tunasoma ya kwamba kabla ya nabii Elisha kupokea lile vazi kutoka kwa Eliya, maandiko yanasema alirarua vazi lake. Lile vazi alilokuwa nalo alilirarua, alilipasua ili kutoa nafasi ya vazi jingine jipya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Unajua watu wengi hawapokei mambo mapya kwa sababu wanayang'ang'ania yale ya zamani. Yaani wanayang'ang'ania yale ambayo wanayo. Sasa hapa tunaona au tunajifunza kwa nabii Elisha, yeye kwa sababu alikuwa na kiu ya kupokea kitu kipya, alikuwa na kiu ya kupokea vazi jipya, hakuona kama vazi lake la zamani lina thamani, na huko ndiko kujikana. Akaamua kulirarua. Yaani alikuwa na kazi tena, akaamua kulirarua. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 20 mpaka 22, tunaona pia Ayubu alipopatwa na yale majaribu alirarua vazi lake. Ayubu 1:20-22 tunasoma hivi: Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaona Ayubu naye alirarua joho lake. Na ukisoma mwishoni mwa Ayubu unaona Mungu akamrejeshea mara dufu ya yale ambayo alikuwa ameyapoteza. Lakini ukisoma kwenye Mathayo sura ile ya 9 mstari ule wa 16 mpaka 17. Mathayo 9 16 17. Mathayo 9 16 17 tunasoma hivi: Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka uzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia vile viriba upasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu anatoa mfano wa vazi na kiriba. Anasema vazi lililochakaa hata ukilipiga viraka haliwezi, yani ukichukua kiraka kipya ukalishona litaendelea kupasuka, tutaendelea kuchanika. Kwa hiyo vazi lililochakaa mbadala wake ni kupata tu vazi jipya. Na ndio maana Nabii Elisha aliona hilo akaamua kulirarua. Na ndio maana Ayubu na yeye aliona lile joo aliwezi kumsaidia tena. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Luka 9:23 anasema mtu yeyote akitaka kujifuata na ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake anifuate kila siku. Na kwenye Mathayo 10:39 tunasoma hivi: mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwa hiyo unaona watu wengi hawataki kupoteza. Lakini tunaona Elisha alichukua hatua ya imani ya kukubali kupoteza. Kwanza alipokuwa anaitwa na nabii Eliya kwenye wito wake, alikubali kupoteza alivyokuwa navyo. Lakini hata sasa tunaona ya kwamba alikuwa tayari kupoteza lile joo lake alilokuwa nalo ili apate kitu kingine. Kwa hiyo sababu alipokea lile vazi baada ya kulirarua lile alilokuwa nalo. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa unatakiwa utoe kwanza kile ulicho nacho, ukubali kutoa kwanza. Hata Ibrahimu alibarikiwa baada ya kukubali kumtoa mwanawe pekee, na ndio maana maandiko yanasema Mungu akampatia kondoo. Alipotaka tu kumchinja Isaka, Mungu anamwambia usimchinje mwanao, nilikuwa tu nakujaribu, nimeshaona imani yako, mwana kondoo huyo hapo. Haleluya. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawako tayari kupoteza. Wanang'ang'ania vazi la zamani. Mungu anataka kuwapatia vazi jipya. Mungu anataka kuwapatia kitu kipya, lakini wao wanang'ang'ana na cha zamani. Wameridhika na cha zamani. Ni kama kuna watu wanasema, mimi Bwana ninachoomba tu kwa Mungu, hayo mambo ya taji, hayo mambo sijui ya kutawala, kuwa karibu na Yesu kwenye ule mji, mimi hayo mambo hata nisipokuwa nayo, lakini tu niingie tu, yani mle tu, nisiende tu jehanamu, hata nikiwa pembeni pembeni, ili mradi tu niwe kwenye ule mji. Mungu atusaidie sana. Mungu ni wa mambo makubwa. Ndio maana Nabii Elisha akaomba jambo kubwa kwa Nabii Eliya.
Mpaka Eliya anasema umeomba jambo kubwa na gumu, lakini unaweza kulipokea. Na nabii Elisha akaweza kulipokea jambo gumu aliloliomba, kwa sababu aliamua kuachia lile vazi kuukuu. Kwa hiyo ili kupokea vazi jipya ni lazima kuwe na utayari wa kujikana kwa kurarua vazi la zamani ili kutoa nafasi ya vazi jipya, lakini vile vile kuwe na utayari wa kuachia vazi lililochakaa au kuukuu na kutokarabati au kutia viraka kama ambavyo tumesoma, bali kutamani vazi jipya. Tunaona kilichomfanya Nabii Elisha ararue lile vazi lake ni kwa sababu alikuwa anatamani vazi jipya. Watu wengi hawapokei kwa sababu hawatamani mambo mapya, wameridhika na yale ya zamani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kwamba Nabii Eliya alikuwa kama anamjaribu kuona amemaanisha kweli. Alikuwa anamwambia ya kwamba wewe baki hapa, mimi kuna kitu naenda kukifanya. Nabii Elisha anasemaje? Kama aishivyo Mungu sitakuacha. Yaani sikuachii, ni mguu kwa mguu mimi na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ndio uliyeshikilia baraka zangu. Unajua, ni kweli Mungu anatoa baraka, lakini kuna watu ambao wameshikilia baraka zako. Kuna watu ambao wameshikilia baraka zangu, au kuna mtu ambaye ameshikilia baraka zako na kuna mtu ambaye ameshikilia baraka zangu. Kwa hiyo kinachohitajika ni mimi kuelewa yule mtu aliyeshikilia baraka zangu. Kama ilivyokuwa kwa Elisha, alielewa ya kwamba baraka zake zinapitia kwa Eliya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na akamng'ang'ania mpaka kikaeleweka, mpaka akafanikiwa. Mtu mwingine tunamwangalia ni binti Moab, Ruthu. Alimng'ang'ania Naomi mpaka kikaeleweka. Naomi anamwambia Ruthu kwamba kule nakoenda ninyi hamtaweza, ninyi rudini, tuna wewe na Orpa, ninyi bado mnaweza mkaolewa. Mimi kule sina mtoto wa kuwapa. Kwa hiyo ninyi bakini hapa. Orpa akafurahia, amepata uhuru wa kwenda kuolewa. Lakini kinyume na Ruthu, Ruthu anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Naomi anamwambia huko tunakoenda ni mateso. Hata chakula utakula chakula ambacho ulikuwa uli huku kwenu. Lakini Ruthu anasema Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu. Chakula utakachokula na mimi nitakula hicho hicho. Na Naomi alipoona Ruthu amemaanisha, akamwacha, wakaondoka naye. Na unaona Ruthu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri, ameingizwa kwenye ule uzao wa Yesu, kwenye ule ukoo wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini tunapomwangalia Yakobo pia, Yakobo ukisoma kwenye ile Mwanzo 32:24 mpaka 30, tunaona alimng'ang'ania. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kulikuwa na wimbo maarufu ule wa ng'ang'ania.
Ng'ang'ana, ng'ang'ania, ubarikiwe na Mungu. Kuishi maisha ya kupendeza ni lazima ubarikiwe na Mungu. Kwa hiyo ukisoma kwenye Mwanzo 32:24, Mwanzo 32:24, Mwanzo 32:24, Mwanzo 32:24 mpaka 30, tunasoma hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa amshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana unapambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Vitu vya Mungu havipatikani kirahisi. Ni kwa watu wale tu ambao wamemaanisha. Ni kwa watu wale tu wanaong'ang'ania. Ukisoma kwenye Biblia pia, mmoja ya watu waliotendewa miujiza na Yesu ni yule mwanamke Mkananayo. Mwanamke Mkananayo anamwendea Yesu akihitaji uponyaji wa sijui ni binti yake, sijui ni nani wake. Yesu anamwambia, siwezi kuwapa chakula mbwa chakula cha watoto. Ina maana alikuwa anamwambia yeye ni mbwa. Lakini unaona unyenyekevu wa yule mwanamke Mkananayo alivyong'ang'ania. Na Mungu alikuwa na Yesu alikuwa anamwambia vile alikuwa alichokuwa anapima tu kwamba je, yuko serious, je, amemaanisha au tu ana utani utani. Yesu alipoona amemaanisha akasema, sijawahi kuona mwanamke mwenye imani kubwa kama huyu mwanamke Mkananayo. Na kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo akatendewa, akapokea muujiza wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kupokea vazi jipya la miujiza kama wewe sio mtu wa kung'ang'ania. Kama wewe ni mtu wa kukata tamaa haraka. Unajua watu wanashindwa na majaribu madogo tu. Majaribu ya kusemwa tu. Eti mtu anasemwa tu maneno yanamtoa kwenye uwepo wa Mungu. Haji hata kanisani, anazira hata ibada. Kusemwa tu. Na Biblia inasema kwenye Waebrania, hamjafanya vita mkishindana na dhambi hata kumwagika damu. Unajua, unapoangalia historia ya kanisa, kanisa limepitia katika vipindi vigumu sana. Watu wameingia mbinguni, watakatifu walioko mbinguni wameingia kwa mateso mengi, na ndio maana hata Mtume Paulo alisema ya kwamba imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Asemi ya kwamba imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia tu za rahisi rahisi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jambo jingine linalowezesha, nimebakisha mambo machache naenda kumaliza. Jambo jingine linalowezesha kupokea vazi jipya la miujiza ni kuwa na maono makubwa kwa Mungu na watumishi wake, kwa matendo makuu, kwa kuomba mambo makubwa. Tunapomwangalia Elisha, tunaona ya kwamba alikuwa na maono makubwa. Hakuwa tu anamfuata Eliya tu kizembezembe, alikuwa na maono, kulikuwa na kitu anakitafuta.
Kulikuwa na kitu anachokifocus, tofauti na makutano. Wale waliomfuata Yesu walifika mahali wakarudi nyuma. Ukisoma kwenye Yohana 6:66 mpaka 69, maandiko yanasema wengi wa wale waliomfuata Yesu wakarejea nyuma. Na baada ya kurejea nyuma, kwa sababu walikuwa wanamfuata kwa ajili ya miujiza ya chakula na samaki, baada ya kurejea nyuma, Yesu akataka kuwathibitisha na wale mitume, wale thenashara. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Akawauliza, na ninyi mnataka kuondoka? Ina maana Yesu alikuwa tayari waondoke kama hawajamaanisha. Alikuwa anawapima na wao wamemaanisha. Alikuwa anapima, je, na hawa mitume isije nikawa tu niko nao wananiita Bwana Bwana, kumbe hawajamaanisha. Sasa akaruhusu lile jaribu litokee. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Akaruhusu lile jaribu litokee ili kupima. Lakini tunaona kwa sababu nabii Elisha alikuwa na maono makubwa, alikuwa anajua anachokitafuta. Alikuwa anajua anachokitafuta. Kwa hiyo akaomba, ndio maana aliomba apewe upako wa Eliya, ile roho iliyokuwa inatenda kazi kwa Eliya itende kazi kwake mara mbili. Na ndio maana baada ya kupokea tu lile vazi, wakati anarudi, alipoyapiga yale maji na lile vazi lake, wana wa manabii wakasema ya kwamba ile roho ya Eliya sasa inatenda kazi ndani ya Elisha. Haleluya. Lakini tunaona pia Elisha alipokea lile vazi kwa kutokata au kukatishwa tamaa na jaribu la upweke, yaani kuondokewa na mtu wa karibu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua, japo ilikuwa inajulikana ya kwamba bwana wake anaondoka, kulikuwa na taarifa zote Elisha alikuwa nazo za bwana wake kuondoka, bwana wake kutwaliwa, lakini ile hali ya kuwa ameizoea ya kukaa peke yake, alikuwa amezoea kuwa na bwana wake, na Biblia inasema ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako, si ndio? Kwa hiyo tunaona lile jaribu alikuweza kumkatisha tamaa. Kwenye hili lilikuwa jaribu zito sana la kuondokewa na mtu wake wa karibu. Kwenye Zaburi ambayo imeandikwa na Musa, Zaburi ya 90 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu tunasoma hivi. Anasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Elisha hakukatishwa tamaa na jaribu la upweke, yani kuondokewa na mtu wa karibu sana. Mtunga Zaburi pia aliondokewa na mtu wa karibu sana, na ndio maana anasema wewe Bwana umekuwa makao yetu. Yaani pamoja na kwamba Elisha aliondokewa na Eliya, lakini Bwana ndio akawa mtu wa karibu naye. Ni kwamba Mungu peke yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la jingine ni kwamba Ni kutumia vizuri maisha mafupi hapa duniani, kama ambavyo tumesoma kwenye Zaburi hii ya 90 kwenye ule mstari wa 11 na 12, anasema hivi: ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yetu ya hapa duniani ni kama vile kifurushi cha simu. Siku hizi kuna vifurushi vya simu ambavyo vina muda wake, vina masaa, vina dakika, vina siku, vina mwezi, vina mwaka. Sawa? Kwa hiyo hivyo vifurushi kama umekiunganisha wewe ndio unajua kitakapoisha. Lakini kifurushi cha maisha ni Mungu ndiye anayekiunganisha. Hatujui kifurushi chako kitaisha lini. Kama ilivyokuwa kwa Eliya, kifurushi chake kilikuwa kinaenda kufikia ukomo. Haleluya. Na kwa sababu hatujui kifurushi chetu kinaisha lini, kama vile mtu anavyotumia kifurushi chake cha muda wa maongezi au cha intaneti. Kwa hiyo kwa sababu hatujui huyo mtu au anatumia vizuri. Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa kwamba maisha yetu, Biblia inasema maisha yetu ni mafupi hapa duniani. Kwa hiyo tunatakiwa kutumia vizuri kifurushi hicho cha maisha ambacho ni Mungu tu ambaye amekiunganisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ni Mungu peke yake abadiliki, bali anadumu hata milele. Kwa hiyo usalama wa pekee unapatikana kwake. Kinyume chake, maisha ya binadamu ni mafupi na yenye wasiwasi, nayo yanafikishwa mwisho wake wakati wowote Mungu anapoamua. Wakati wowote Mungu anapoamua, maisha yetu yanakoma, kama vile maisha ya Eliya yalipokoma, yalipofikia mwisho hapa duniani. Haina maana kulinganisha muda huo na uzima wa Mungu usio na mwisho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maisha yetu yanafikia mwisho wakati wowote Mungu anapoamua. Haidhuru mtu anaishi muda gani, hata ingekuwa miaka 1000. Yaani hata kama Eliya angeendelea kuishi zaidi, lakini huwezi kulinganisha maisha hayo na muda wa uzima wa Mungu usio na mwisho. Kwa hiyo uzima wa Mungu usio na mwisho ndio kitu cha muhimu zaidi. Jambo la mwisho ni kujitia nguvu katika Bwana kwa sababu ya mashindano yaliyo mbele yetu. Kwa hiyo kutokana na nabii Elisha kujua ya kwamba mbele yake kuna kazi au kuna huduma ya kufanya, tunaona japo aliondokewa na nabii Elisha baada ya kuondokewa na Eliya, akabaki tu mwenyewe, alijitia nguvu. Kilichompa nguvu ni kwamba yeye aliweza kujua ya kwamba kuna kazi iliyoko mbele yake, bado anatakiwa kushindana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hata Eliya alipokata tamaa, ukiona huko nyuma kabla hajanani, na yeye pia alipitia vipindi vya kukata na kukatishwa tamaa, lakini aliambiwa kula chakula kwa sababu safari hii bado inaendelea. Kwa hiyo safari ya nabii Elisha ilikuwa bado ndefu, kwa hiyo ilibidi ajitie nguvu katika Bwana. Tunaona hata Daudi alipotoka vitani akakuta ule mji wake wa Siklagi umeteketezwa kwa moto. Maandiko yanasema akajitia nguvu katika Bwana, na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama kulipokea hili neno. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeona umuhimu wa vazi jipya na tumejifunza pia jinsi ya kupokea. Ni vema ukawa na hili vazi jipya ambalo litaweza kukufanya au kukustahilisha kuweza kuingia mbinguni, vazi ambalo litakustahilisha pia hata kuweza kufanya na kutenda miujiza kama ilivyokuwa kwa watumishi wa Mungu ambao wametutangulia. Hebu tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu atusaidie kila mmoja. Jihoji wewe mwenyewe kama unalo hili vazi, kama una, ni wakati sasa wa kuweza kumruhusu Mungu aweze kukupa.
Vazi hili, vazi lililotakaswa na kusafishwa katika damu ya Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu tuende mbele za Mungu, tumsihi Mungu tuweze kuondoka na vazi hili, na kama vazi lilichafuka, kama ambavyo tumesoma ya kwamba kuna mtu ambaye vazi lake lilikuwa limechafuka, lakini akaambiwa aliondoe kwa sababu kulikuwa na vazi jipya. Ni wakati wa kuondoa vazi la zamani na Mungu atakupatia vazi jipya. Twende mbele za Mungu. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya.